Asante sana Mheshimiwa Alexia Kamguna, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Serikali hutumia pesa nyingi sana katika kutengeneza barabara, lakini barabara hizo kwa muda mfupi tu huwa zinamomonyoka na kuota manyasi. Je, serikali ina mkakati gani wa kutenga pesa kwa ajili ya maintenance ya barabara hizi ili kuzinusuru? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, barabara nyingi ambazo ni za changarawe ama za vumbi, ni kweli kwamba hazidumu kwa muda mrefu na ndio maana zinatengewa fedha kwa ajili ya matengenezo ya kila mwaka. Azima ya serikali ni kujenga barabara zote kwa kiwango cha lami, lakini barabara hizi ni gharama, kwa hiyo inategemea na upatikanaji wa fedha. Kwa hiyo zile barabara za mkakati kubwa ndo tutaanza kuzijenga kwa lami. Kadiri bajeti itakavyoruhusu, mpango ni kuzijenga barabara zote kwa lami zikiwepo na barabara za Mheshimiwa mbunge. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, nadhani muwe na utaratibu hasa kwa barabara ambazo zimeshajengwa kwa kiwango cha lami ziwe zinatengewa fedha kwa ajili ya matengenezo madogo madogo, kwa sababu mkishakamilisha fedha mnakuwa mmetumia nyingi sana kwenye hizo barabara. Alafu mashimo yale yanaanza kama dogo kama jiwe hivi, baadaye shimo linaendelea kuwa kubwa. Sasa mazingira hayo tunarudi tena kule nyuma, fedha zinatumika nyingi sana kuja kutengeneza upya hiyo barabara. Ukiacha hii ya kutoka hapa kuelekea Iringa, hilo ni janga, hiyo wala sio ya mashimo, hiyo ni ya kuondoa yote. Lakini barabara ya kutoka Mbeya mjini kuelekea Chunya, ile barabara zimetumika fedha nyingi sana, na sasa ina mashimo na zile kona kule mashimo, manake magari yatakuwa yanapitiliza tu kule bondeni. Kwa hiyo hoja yake Mheshimiwa mbunge ni kwamba fedha mnavyotengeneza za changalawe mtenge na fedha za matengenezo, mnavyotengeneza za lami pia mtenge fedha za matengenezo, ili likionekana dosari ndogo ishughulikiwe mapema kabla tatizo halijawa kubwa sana. Kwa hivyo mnatumia fedha nyingi sana.